Wasaga nafaka katika maeneo ya North Rift wanalalamikia uhaba wa mahindi katika eneo hilo.
Sasa wanasema kwamba wakulima wamekataa kuuza mahindi kutokana na kile wanachodai ni bei za chini za bidhaa hiyo. John Wanyama anaungana nasi kutoka Eldoret atupashe mengi kuhusiana na masaibu ya wakulima hao.
Mwanahamisi na Nimrod, katika kaunti hii vile mlivyosema ni kwamba wimbo wa mahindi bado unaendelea na hakuna dalili kwamba pengine wimbo huu utakatika wakati wowote kutoka sasa, kwani kila siku unapata mkondo mpya. Na hii leo wale ambao wanasaga unga wanasema kwamba huenda taifa hili likakumbwa na upungufu wa unga, kwa haswa kwa wale ambao wanakula ugali wa madukani, kwani hakuna mahindi ya kutosha kwa wao kuweza kusaga unga huo. Na wengi wanasema kwamba wakulima wamekataa na bidhaa hizo muhimu, ikikumbukwa kwamba serikali ilikuwa imetoa mwelekeo hapo awali kwamba wakulima ama wale ambao wanauza unga waweze kuuza unga huo kwa shilingi 75. Na kweli kwa maduka kadhaa wa kadhaa katika mji huu wa Eldoret ni kwamba unga huo umeweza kupungua, hata wengine wanauza shilingi 60, wengine wanauza 70 hivi, lakini sasa huenda unga huu ukapanda, kwani wakulima wamekataa katu kwamba hawataweza kuuza mahindi yao kwa shilingi 1400. Na ninaye msimamizi wa wakulima, tusikie tu ni kwa nini hawataki kupeana mahindi yao. Bwana Menjo, mbona hamtaki kupeana mahindi yenu na sasa wale ambao wanasambaza na kusaga unga wamepata pigo na hawana mahindi ya kusaga tena?
Asante sana Bwana Wanyama. Ile shida iko hapa ni kwamba serikali waliweka bei ya pakiti moja, hii ya pakiti ya kilo 2 kwa shilingi 75, na hiyo haikuzingatia bei ya mkulima kwa shamba. Sasa ukiona gharama ya kuzalisha saa hii haiwezi kuwa hiyo 1400 ile wanasema. So hawezi lazimisha wale wanakula ugali, ingawa wanaitisha pamoja na sosa, walipe gharama ya chini, na ila hali mwenye kuzalisha atiliwi maanani. Ile kitu ambayo ningetarajia serikali kama wanataka bei iwe control, kwa sababu wanachunga sana huyo nakula. Tunataka balance between the consumer na mwenye kuzalisha. Na hiyo balance, what I mean by that ni kwamba wakae chini waone ile bei mwafaka ambayo wanaweza kubaliana kwa wakulima, millers na consumers. Na hiyo mi naona afadhali waitishe some conference ndio to discuss in detail hii maneno kuliko unaweka bei upande ile na upande hujaweka ile cost of production vile ilienda juu. So kwa vile iko saa hii ni kwamba serikali inaonekana walishindwa kwa mambo ya management ya cereals, kwa sababu waliruhusu nyingi kutoka nje, wamejaza kwa maghala na iliuzwa kwa bei ya juu, ila hali mkulima sasa anakwama na mahindi zake nyumbani, bado zingine iko kwa store, zile iko kwa shamba imekuwa tayari, bei wanalazimisha ikuje chini. Hiyo haiwezekani, biashara haiwezi fanya hivyo, kwa sababu kama walishindwa na management ya mahindi ambayo unaweza weka kwa store kwa zaidi ya miaka 5, na wengine wanatuambia tupande avocado na kabichi, sijui sasa hiyo management ya hiyo wataweza? Na hiyo ni vitu ambayo inaharibika haraka haraka, wiki moja wiki mbili imeharibika. So mi naonelea wafanye juu chini, tukae chini ndio tuamue itakuwa namna gani.
Kwa hivyo Bwana Menjo, ni kwamba wakulima wana mahindi wameanza kuyavuna, lakini hamuwezi kuwapea wale ambao wanasaga unga hadi pale mtakaposikizana na serikali.
Of course haiwezekani wanachukua mahindi kwa 1400 kwa njia gani? Ujue kwanza hata wakulima wengine bado wako naye nyumbani ile ya mwaka jana, na sasa hawezi uza kwa bei ya hasara. Hakuna biashara ambaye unafanya kazi kama ya kanisa unapeana free ama charitable organization. Hiyo mi naona iko mchezo ambaye inachezwa hapa ambaye hatuelewi, lakini ndio nimeomba tuwe na some conference ambayo tunaweza jadiliana with all the stakeholders ndio tuamue hii bei inatakiwa iwe namna gani. Si minister kuamka siku moja na kusema iwe 75. Hata mwaka jana ile bei alikuwa ameweka ilikuwa 90 shillings, lakini sasa hii mbona alirudisha? Ni nini ilifanya yeye aone ni vyema aweke bei chini ya mnunuzi kwa bei chini, na hakusema chochote kuhusu mkulima?
Pengine swali langu la mwisho ukimalizia, kuna yale mahindi ambayo yako kwenye bodi ya nafaka na mazao NCPB. Pengine serikali italazimika kutoa hayo yapee wale ambao wanasaga unga ama ni vipi? Na mahindi haya yametengewa shughuli muhimu katika taifa hili.
Hiyo mahindi ambayo iko kwa SGR, hiyo inatakiwa wakati wa tuko na ukame ndio wanaweza toa kusaidia wale sehemu ambayo haina mahindi, lakini saa hii tuko na mahindi tele. Ile projected harvest ni about over 40 million bags, na haiwezi saa hii ati unatoa ile ya emergency Ndio kwa sababu wakulima wamekataa hiyo hesabu haiende namna hiyo. Wa negotiate vile hii itaingia na ile iko kwa cereal ikae, kwa sababu sidhani kama wanatoa hiyo itamaanisha watauza kwa bei ya hasara zaidi na haitasaa vile kazi ilikuwa inatakiwa. Wawachane na hiyo iko kwa store, waongee na wakulima tuone vile balance ambayo itapatikana kuhusu mnunuzi na yule mnakula ugali. Asante.
Asante Bwana Menjo. Nimrod na Mwana Hamisi, ni kwamba kule Nairobi mliko, basi pia nyinyi mnakodolea hatari ya nyinyi kutokupata ugali iwapo wakulima watashikilia swala hili kwamba hawatauza mahindi yao hadi pale serikali itaweza kupandisha bei ya unga na pia bei ya kununua mahindi ya wakulima. Kufikia sasa tuliongea na mwenyekiti wale ambaye anasimamia wale ambao wanasaga mahindi katika eneo hili la magharibi, na anasema kwamba viwanda zaidi ya 30 haviendelei na shughuli zao za kusaga mahindi, na jambo hili iwapo serikali haitaingilia kwa haraka, basi mkondo tena wa kutafuta ugali utaanza upya.